Mheshimiwa Spika, kuna sheria ambazo zinabagua wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kwa mfano hii sheria ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, inasema eti dereva ambaye anaendesha magari ya wanafunzi aanzie umri wa miaka 35. Mheshimiwa Spika, mi kwa nchi zetu za Kiafrika miaka 35 mtu anakuwa ameshaanza kuzeeka. Mheshimiwa Spika, hata katika bunge lako tukufu, mabunge yaliyopita kulikuwa na malalamiko mengi ambao wabunge walikuwa wanalala bungeni mpaka wakawekewa pipi. Lakini Mheshimiwa Spika, hii sheria inasema eti mtu ambaye ana umri chini ya miaka 35 hawezi kuendesha magari ya wanafunzi. Mheshimiwa Spika, kwa mimi ninavyoamini, mtu ambaye ana umri mkubwa na utendaji wa kazi za mikono huwa unapungua, uwezo wake huwa unapungua. Kwa hiyo sheria kama hizi zilikuwa zinawabagua wananchi wetu na zinapingana na katiba yetu ambayo inasema mtu anatakiwa kuanzia umri wa miaka 18 aweze kuajiriwa. Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa napendekeza hizi sheria kabla hazijaanza kufanya kazi ziwe zinaletwa bungeni, ili kwa sababu wananchi wabunge wengi ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hizi sheria zinapoenda kufanya kazi kwa wananchi zinakuwa hazina mkono wa wananchi, matokeo yake zinaenda kuwaathiri, na tumeona sheria nyingi sana zikiwakandamiza wananchi. Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa napendekeza sheria hizi kabla hazijaenda kutumika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ihusishwe, kwa sababu sheria nyingi zinaenda kutumika na bila mwanasheria mkuu wa serikali kushirikishwa, matokeo yake kunakuwa na makosa mengi sana ya sheria. Kwa mfano, kukiuka katiba, kukiuka sheria mama, sheria nyingi sana zinakiuka sheria mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi hayo yalikuwa mapendekezo yangu na naunga mkono hoja na naipongeza sana mwenyekiti wetu wa kamati Mheshimiwa Andrew Chenge, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Ngeleja, nawapongeza sana kwa sababu wametulea vizuri. Hata sisi ambao tulikuwa sio makonki kwenye sheria sasa hivi tumekuwa makonki. Naamini huko mtaani tutakaporudi tutakuwa mabushi lawyer. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti.